Ha? Si umeniambia amepewa siku 3 Tuesday unaenda kuzika.
Sijui.
Hata kaburi ameshatengeneza, ameshachimba huko nyumbani.
Sijui.
Hauna habari. Na mzee
Sielewi.
hakuna kitu naelewa. Na hizi alama nini, nani akuliweka alama huko? Hizi ni alama za nini hizi mbili?
Niliamka tu nikazipata.
Uliamua kupata alama na hukutaka kujua ni za nini?
Nikikuja nikijaribu hata nilikuja hapa mara ya kwanza kutaka, nilikuwa nimekuja huduma kukuonyesha, kapotea tu kabisa.
Ikapotea kabisa. Yesu ameniambia hii ni ya kutoka katika ndoa, wachana na mzee wako. Hata ulikuwa unapanga kupeleka mtoto nyumbani. Na hii ni ya kufanya usherati, kuja ufanye usherati, utoe katika ndoa.
Na nilikuwa nimetaka pastor kweli kupeleka mtoto nyumbani, lakini sikuwa nimejua ni kwa nini.
Ulikuwa unajua ni kwa nini? Na tangu wakati ulikuwa umeacha kanisa, baba alikuwa amekaa kwa kitanda amelala, amegonjeka. Sasa baada ya kurudi kanisa ameshapona.
Sasa anatembea, nilipigiwa simu juzi.
Na mbona kutoa ushuhuda? Sasa unangoja mpaka mapepo yanatoa ushuhuda. Eh? Maana mapepo amesema wakati ulirudi hapa ndio babako sasa alipona. Akatoka kwa kitanda. Na akafurahi vile umerudi kwa kanisa. Ulimwambia umetoka kwa kanisa hii?
Alikuja akaanza kunigombanisha, akaniuliza unaenda wapi? Ati ameota kuna kanisa yenye naenda. Nikamwambia ni ukweli baba, umeota lakini siko kwa ile kanisa yenye nilikuwa naenda. Akaniuliza ni nini imefanya ukatoka hapo? Kweli nilimkatia simu.
Ulikata simu juu ya mapepo tu.
Tena akanipigia, alinitumia message, usiwahi niita baba yako, usiwahi niita mtu wako wa ukoo kama uko kwa hiyo kanisa. Kama utarudi penye ulikuwa unaabudu kitambo, ukafanya dadako akaitwa dada, wakaitwa mama, nitakuwa baba yako.
Ndio atakuwa baba yako.
Nikamwambia ni sawa, acha tuishi hivyo. Na nikakata simu.
Unawakata simu.
Mama akanipigia, akajaribu kuniongelesha, akaniuliza ni nini mbaya na wewe. Kweli nilijibu mama yangu vibaya. Nikamwambia maisha ni yangu na muachane na mimi.
Yeah. Yeah.
Nikamkata simu. Kutokea siku mama yangu wala babangu hawakuwa wananipigia simu.
Sasa tuachie na mama. Niambie kuhusu Freemason na mama mdogo. Mnatoana vipi na Freemason na yeye?
Sielewi.
Eh? Juu umeniambia wewe ni Freemason na wewe ni mama mdogo.
Pastor, kitu yenye mimi najua tu inatokeanga kwa huyu mtoto.
Mtoto ameniambia anafanyanga hivi
Hiyo kitu inatokeanga.
usiku au mchana.
Saa zingine akikaa na kuangalia tu, saa ni kama miezi 4 hivi. Anafanyia tu either afanye hivi ama afanye vidole hivi.
Jesus ameniambia wakati mlienda nyumbani mlimpelekea mtoto, hapo ndio alimunasa.
Tulienda nyumbani, sikatai hivyo, corona ilikuwa, nikaambia babake nataka, babangu anasema niende nyumbani. Juu hakuwa ameona mtoto. Wakaniambia waliona tu mtoto kwa matanga ya babu yangu na hawajai muona tena. Sasa mimi nikasema, nikaambia baba yake nataka kwenda nyumbani. Hata alikuwa amekataa. Akaniambia unatokangu huko kwenu unaleta furugu. Nikamwambia hapana, acha tu niende, baba ndo amepiga simu. Kweli wakaongea na father, akamwambia nikaenda. Sikukaa hata wiki moja, madha akachukua mtoto huyo mama yangu mdogo.
Huyo mdogo akamfanyia nini?
Alimfunga tu kwa mgongo, mimi nikiona.
We.
Akaenda naye mtoni.
No.
Walikaa karibu 3 hours wakiwa huko kwa mtoni.
No from there.
Kutoka hapo huyu mtoto yani nafikanga mahali analia non-stop. Kama leo imefika asubuhi, hata tu kwa tunakuja kwa kanisa, akaanza tu kuangalia, alikuwa ananiangalia na anaamsha macho. Akiamsha macho anapiga nduru nyingine. Sasa nikashindwa ni nini mbaya. Baba yake akaanza kuniambia kama uendi kanisa, funga virago zako uende kwenu. Nikamwambia sina chochote, sina, nikamwambia kutoka hapa mpaka forward saa hii nimechelewa. Akaniambia nimekuamsha saa 1. Kama ni kazi zote nimefanya kwa hii nyumba, hakuna kuosha vyombo hujaosha, nimeosha, hakuna kupika chai nimepika chai. Ni nini bana wewe Shakira inakusumbua? Nikamwambia achana na mimi, forward unajua penye iko, enda beba mtoto wako na uende.
Na uende.
Akaniambia sawa, fare ndio hii hapo, wewe shika njia kwenda kwenu. Nikamwambia siendi.
Wapi pia? Sieleza mzee iko hapa sioni.
Tuongea mambo ya uso. Nini hiyo mama alikupea kupaka uso ikaanza kuharibika hivi, imeharibika. Na by the way imeharibika kweli. Hauko nakaa hivi. Nini ulipaka uso?
Alinipea mafuta.
Mafuta alikupea alikuwa ameweka ndawa.
Aliniambia ati hiyo mafuta itanisaidia. Sasa mimi nikaona juu kweli nilikuwa napenda huyo mama. Sasa nikaamini wacha nichukue mafuta.
Kio tunapendanga wachawi.
Nikachukua nikakuja naye hapa. Hiyo mafuta nilijipaka siku mbili. Na siku ya tatu dada yangu mwenye ako Mombasa akakuja paka huko. Yeye venye alikuwa nani anaosha vyombo, akapata hiyo mafuta. Akafanya nini? Akachukua mafuta, akaiweka kwa dustbin na akaitupa.
Na katiba.
Nikamwambia hata alitoka kwangu kama tuelewani.
Ya.
Aliniambia siku moja utanikumbuka sister yangu.
Umesikia mambo ya mapepo? Inafanya mpaka amekosana na baba yake, mama yake, sasa huyu dada yake, mume wake wanakosana, wanakosana na mtoto, na hata haelewi, na ni mtu wa kiroho.
Sasa nikamwambia tu ni sawa.
Sasa umeharibika uso namna hivi, vile ulikuwa smart. Sasa unaanza kukaa mama mzee, nyanya mzee tu. Niambie mtoto. Kata hiyo. Mtoto anataka nimwambie nini?